Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
UGANDA Airlines Agosti 30 imefanya safari yake ya kwanza kuja Dar es Salaam moja kwa moja, ambapo sasa itakuwa ikigombea abiria na shirika la Air Tanzania linalofanya safari ya Dar es Salaam kwenda Uganda kupitia Kilimanjaro na lile la Kenya. Hata hivyo, mkuu wa biashara wa Uganda Airlines Jennifer Bamutaruki amesisitiza shirika hilo halijaja Dar es Salaam kushindana na mashirika ambayo tayari yanafanya safari hiyo, bali kuungana nao katika utoaji wa huduma za usafiri wa anga ambazo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi.
I'm Commercial Director, Uganda Airlines. We fly Entebbe, Dar es Salaam direct. Dar es Salaam, Entebbe direct. Every day, Monday to Sunday. It's our first day to come to Dar es Salaam, and we're very excited because Uganda Airlines was not flying for over 20 years, but today is the first time in those years, and we promised the public we will start flying to Dar es Salaam on the 29th, and we're here. Yeah, we'll be flying every day, direct, Entebbe, Dar, Entebbe.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA Julius Ndyamukama alisema wanatarajia mashirika mengi zaidi kuanza kutumia uwanja wa ndege wa Jinia.
Kwa kuwepo kwa jengo la tatu la abiria, hiki kitakuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa mashirika mengi sana ndege kutumia kiwanja hiki cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na matarajio yetu ni makubwa na tunategemea mashirika mengi zaidi hata kutoka nje ya bara la Afrika kuanza kutumia kiwanja hiki, na hii pia inatokana na takwimu ya kiwango cha ukuaji wa abiria ambacho tunacho kwa sasa ni kikubwa, na hivyo itaongeza sana mashirika mengi sana ya ndege kutumia hapa, kwa sababu kiwanja chetu cha Julius Nyerere International Terminal 3 kinajiuza chenyewe kwa maana ya facilities ambazo ziko ambazo zitawezesha ndege kufanya kazi kwa mujibu wa ratiba zilizopo. Hakutakuwa na ucheleweshaji. Facilities zetu ni nzuri kulinganisha na viwanja.
Balozi wa Uganda nchini Tanzania Richard Kabonero amesema uzinduzi wa safari hiyo utaongeza ushirikiano wa mataifa hayo mawili, urahisi wa safari na kukuza biashara.
Subscribe MCL Digital.